الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya al-aqida kupitia kitabu al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah ta'ala wa asma'ihi al-husna, tukiwa kwenye al-fasl الثالث chini ya qawaid fi adillati al-asma'i was-sifat. Tuko katika wajhi wa sita, al-wajhu as-sadis. يقول رحمه الله تعالى: الوجه السادس في إبطال مذهب أهل التعطيل. وجه والستة katika kuibatilisha madhhab ya watu wa ta'til, annahu yalzamu alayhi lawazim batila, kwamba mambo yalivyo pana lazimu juu yake mambo yenye kulazimu yaliyo batil, au kwamba pana lazimu juu yake lawazim za batil. Wa butlanu lazim yadullu ala butlan almalzum, na kubatilika chenye kulazimu inafahamisha juu ya ubatilifu wa chenye kulazimishwa. Fabila hadhihi allawazim, na miongoni mwa lawazimu hizi ambazo ni za batil, awalan, lazimu ya kwanza, anna ahla at-ta'til lam yasrifu nusus as-sifati an dhahiriha إلا حيث اعتقدوا أنه مستلزم أو موهب لتشبيه لله تعالى. Kwamba wale watu wa kupinga sifa, lam yasrifu nusus as-sifat an dhahiriha, hawakuzipondosha sifa kuzitoa kwenye dhahiri yake, illa haithu i'taqadu, isipokuwa pale walipoitakidi أنه مستلزم أو موهب لتشبيه الله تعالى بخلقه, kwamba ni zenye kulazimu au ni zenye kudhanisha kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake. Hawakupata ujasiri wa kuzipondoa nususi za sifa isipokuwa baada ya kuitakidi na kuamini kwamba dhahiri ya nususi hizo maana yake ni maana ya batil, ya kumfananisha Allah na viumbe, au kuwa nususi hizo zinajenga dhana ya kumfananisha Allah na viumbe. Walipoitakidi hivyo ndio ikawapelekea wao kufanya at-ta'til au kuzipondosha nusus. Wa tashbihu Allah ta'ala bi khalqihi kufrun, na kumfananisha Allah na viumbe wake ni ukafiri. Ukimfananisha Allah na kiumbe ni ukafiri, na kumfananisha kiumbe na Allah ni ukafiri, yote ni ukafiri. Ukimfananisha Allah muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, ukamfananisha na kiumbe chochote kile, jua kwamba umekufuru. Au ukamfananisha kiumbe yoyote yule na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpa sifa miongoni mwa sifa zake subhanahu, ima katika upande wa rububia, upande wa kuumba na kuruzuku na kuyaendesha mambo ambayo anaendesha Allah subhanahu wa ta'ala, ukampachika kiumbe, au kujua ghaibu. Allah ndiye amehusika na ilmu ya ghaibu, wewe sifa hiyo ukampa kiumbe, utakuwa umemfananisha Allah subhanahu, umefananisha kiumbe na Allah, na utakuwa umekufuru. Au ukimfananisha Allah na kiumbe, kwa sababu utakuwa umemleta katika sifa ya upungufu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala utukufu wake ni kama utukufu wa bwana fulani, Ukubwa wake ni kama ukubwa wa kitu fulani, uwezo wake ni kama uwezo wa fulani, na mfano wa sifa kama hizo. Ukimfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe, basi ujua kwamba hiyo ni kufuru billah, li'annahu takdhibun liqawlihi ta'ala, kwa sababu hilo ni kulikadhibisha neno lake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema laisa kamithlihi shay'un, hapana mfano wake kitu chochote. Tukifanya kaf ni ya taakid katika nafi ya tashbih, kwa hiyo hapana mfano wake kitu chochote. Qala Nuaym ibn Hammad al-Khuzai rahimahullah, ahadu mashaikh al-Bukhari yarhamuhum Allah, amesema Nuaym ibn Hammad al-Khuzai, mmoja kati ya mashekhi wa Imamu al-Bukhari, Allah warehemu wote wawili, amesema man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar, yeyote atakayemfananisha Allah na viumbe wake basi huyo amekufuru. Wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafar, na yoyote atakayepinga au atakayekanusha yale ambayo Allah amejisifu kwayo nafsi yake, basi pia atakuwa amekufuru. Ukimfananisha Allah na kiumbe utakufuru. Ukiyapinga yale ambayo Allah amejisifu nayo pia utakuwa umekufuru. Kwa yote haya mawili pelekee kwenye al-kufru billah. Kisha akasema walaysa ma wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihan, na haikuwa yale ambayo Allah amejisifu kwayo nafsi yake au yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wake sallallahu alaihi wasallam amemsifu Mola wake, hayakuwa hayo ni tashbih. Zile sifa ambazo Allah amejisifu katika Qur'an sio tashbih, si kujifananisha na viumbe, wala zile sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemsifu nazo Allah min sifati al-kamal wa nu'uti al-jalal, sifa zile si tashbih, si kumfananisha Allah na kiumbe, ni sifa zilizokamilika ambazo ziko mbali na kufanana na viumbe. Athari hii ameitaja al-Imam al-Lalakai rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna kutoka kwa Imamu Nuaym bin Hammad al-Khuzai rahimahullahu ta'ala kwa lafdhi aliyosema man shabbaha Allah bi shay'in min khalqihi faqad kafar. Imekuja kwa lafdhi hilo, man shabbaha Allah bi shay'in min khalqihi faqad kafar, yeyote atakayemfananisha Allah na kitu chochote katika viumbe vyake basi huyo amekufuru. Wa man ankara ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafar, na yoyote atakayepinga lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amesifu kwa hilo nafsi yake, ameisifu kwa hilo nafsi yake, faqad kafara, atakuwa amekufuru. Kisha falaisa ma wasafa Allah bihi nafsahu wa rasuluhu tashbiha. Wa min al-ma'lumi anna bil abtal al-batil, na katika yanayofahamika kwamba miongoni mwa batili zaidi, miongoni mwa batil au katika batil, kwamba batili zaidi kuliko batili zote, ayuj'ala dhahiru kalami Allah ta'ala wa kalami rasulihi sallallahu alaihi wasallam tashbihan, ni kufanywa kujaaliwa kuwa dhahiri ya maneno ya Allah hali ya kuwa ametukuka na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa ni tashbihi wa kufran, na ni ukafiri, au muhiman lidhalika, au liyenye kudhanisha hayo katika mambo ya batili kabisa ambayo ahlu ta'til, lakini wenyewe wanajiita ahlu tanzih, watu ambao wanazipiga sifa na kuzipotosha na kuzipindisha ayat na nusus za sifat, ambao wenyewe wanajiita ahlu tanzih, watu wa kumtakasa Allah wanajiita hivyo, Katika mambo ya batili walioyakariri katika madhhabi yao ni kudhania kwamba dhahir za maneno ya Allah, kwamba dhahiri ya maneno ya Allah au dhahiri ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanafahamisha tashbihi na kufur. Kwa hiyo ukisema, ukichukua kwa dhahiri yake, bali yadahu mabsuqatan, ukachukua kwa dhahiri yake kwamba yadahu inathibitisha sifa ya Allah kuwa ana mikono, basi huo ni ukafiri. Dhahiri wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, alwajhu hapo ikasifiwa dhul jalali, kwamba dhahiri yake wajhi ni uso. Ukithibitisha hivyo umekufuru. Au wajaa rabbuk wal malaku saffan saffa, na atakuja Mola wako na hali na malaika hali ya kuwa safu baada ya safu. Ukithibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja siku ya kiyama lilfasli alqada'i baina ibadi, kwa ajili ya kuhukumu baina ya waja wake. Ukithibitisha hivyo dhahiri aya hii, basi wewe umekufuru, na aya hii dhahiri yake ni ukafiri. Lazima itafutwe maana nyingine ya ndani zaidi kinyume na dhahiri. Hizi ni katika bawatil au katika mambo ya batili ambayo wameyaqarrir ahlu ta'tili katika madhhabi yao. Hivyo hivyo nususi nyingine ambazo zimo ndani ayati katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaitakidi kwamba dhahiri yake ni ukafiri, hivyo kuamini kama zilivyokuja ni ukafiri. Watakiwa utafute maana nyingine ambayo wao wanaona kwamba ndiyo sahihi, uithibitishe maana hiyo. Katika mambo ya batil, basi moja ya batil hizo ni hayo au ni itikadi hiyo. Thania, wajihi wa pili katika hizi lawazim alizozitaja kwenye wajihi wa sita. Thania, lazim ya pili, anna kitab Allah ta'ala alladhi anzalahu tibyanan likulli shay'in, kwamba kitabu cha Allah, yani al-Quran al-Karim, ambacho Allah amekiteremsha kwa ajili ya kubainisha kila kitu, wa hudan linnas, na amekiteremsha hali ya kuwa ni mwongozo kwa watu, wa shifaan lima fi sudur, na ni uponyo, ni dawa kwa yale maradhi yaliyomo katika nyoyo, wa nuran mubina, na Qur'ani imeteremshwa hali ya kuwa ni nuru yenye kuweka wazi au nuru iliyo wazi pia, wa furqana, na hali ya kuwa ni upambanuzi baina alhaqi walbatil, upambanuzi kati ya haki na batil. Itakuwa inatakidi kwamba lam yubayyin Allahu ta'ala fihi, hakubainisha Allah ndani ya hiyo Qur'an ma yajibu ala alibadi i'tiqaduhu, kile ambacho kinawapasa waje kukiitakidi au lile ambalo linapasa juu ya waja kulitakidi, fi asma'ihi wa sifatihi, katika majina yake na sifa zake. Yani msimamo huo walionao ahlu ta'til unaweka wazi bila ya kificho kwamba hii Qur'an haikubainisha mambo ya wajibu ambayo watu watakiwa wayaitakidi kuhusu majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na hali ya kuwa Qur'an imeteremshwa kwa hali ya kuwa ni ubainifu kwa watu wote au ubainifu kwa kila kitu, na ni mwongozo kwa watu, na ni dawa na ni shifa kwa yale maradhi yaliyomo katika nyoyo kama ukafiri na ushirikina na ilhad na zandaqa, kibri na vingineo katika maradhi. Na imeteremshwa hali ya kuwa ni nuru na ni upambanuzi baina ya haki na batil. Hii Qur'ani haijajitosheleza kwa kuwa haijabainisha kile ambacho Inapasa juu ya watu kuitakidi katika asma'illahi wa sifati. Hizi katika lawazim mbaya walizosimamia ahlu ta'til. Wa inma ja'ala dhalika, na hakika hapana vingine amejalia hilo la ubainifu, muwakkalan ila uqulihim, lenye kuegemezwa kwenye akili zao. Yuthbituna lillahi ma yashaun, wakawa wanamthibitishia Allah kile wanachokitaka wao. Wayunkiruna ma la yuridun, na wakawa wanakipinga kile wasichokitaka. Wa hadha dhahiru albutlan, na hili liko wazi kwa ubatilifu, ubatilifu wake uko wazi. Thalitha, lazimu ya tatu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'ahu ar-rashidin, kwamba mtume wa Allah, mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu, wa ashabahu, na masahaba zake, wa salafa al-ummati wa a'immataha, na watangulizi wema katika umma na maimamu wake, kanu qasirin, walikuwa ni wenye kufanya taksir. Qasirin ni wenye kufupizika, au muqassirin, au ni wenye kuzembea, fi maarifati wa tabyini ma yajibu lillahi ta'ala min as-sifat, katika kujua na kubainisha lile ambalo linapasa kwa Allah katika sifa. Itakuwa hao walizembea, hawa hawakutaka kujua hawa, wala hawakutaka kubainisha yale ambayo ni wajibu watu kuyaitakidi katika sifa za Allah, yale ambayo yanapasa kwa Allah, au yamtadi'u alayhi, au yale ambayo yanazuilika kwake katika mambo ya muhali, au yajuzu, au mambo ambayo yanajuzu kwa Allah. Idh lam yarid anhum harfun wahidun, kwa sababu haikuja kutoka kwao harufu moja, herufi moja, hata neno moja, fima dhahaba ilayhi ahlu ta'tili, katika yale ambayo wameelekea ahlu ta'til, fi sifati llahi ta'ala, katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wasamauhu ta'wila, na wakayaita kuwa ni ta'wil. Itakuwa wao wamekuja na jambo ambalo hawakutanguliwa na waliotangulia kabla yao. Wale walizembea, hawakutaka kubainisha kwa watu jambo hili. Ndio maana haijapokewa hata neno moja katika ta'wili, hata siku moja haijasikia kwamba sahaba alipotafsiri au alipoisoma aya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa au thumma istawa ala al-arsh, akatafsiri kwamba maana ya istawa ni istaula. Kwa hiyo walizembea katika kulibainisha hili, si Mtume sallallahu alaihi wasallam wala makhalifa waongofu wala yoyote katika masahaba wala wengine katika waliotangulia na maimamu, haikupokewa kutoka kwao kutotafsiria neno istawa kwa maana ya istaula. Hayo yote yalikuja baada ya karne ya 4, baada ya kushamiri ahlu ta'til, kuonyesha kwamba basi wale watakuwa wamezembea, hawakuwa na ihtimamu na jambo hili, kwa sababu haijawahi kupokewa kutoka kwa yote katika masahaba aliyetafsiri kama wanavyotafsiri wao. Wa hina idhi, na kwa wakati huo basi, ikiwa jambo liko hivyo, imma an yakuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'uhu ar-rashidun, imma ni kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu, wa salafu al-umma, na watangulizi katika huu umma, wa aimmatuha, na maimamu wake, qasirin, ni wenye kufupizika, kwa maana hawakutekeleza jambo lile lilikuwa linapasa juu yao kulitekeleza. Au muqassirin, au ni wenye kuzembea, liadami bayanihim lilumma, kwa kuto kuwabainishia, kubainisha kwao, kuwabainishia umma. Wa kila al-amrayn batil, na kila moja katika hayo mambo mawili ni batil, ni batil. Haiwezekani hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hilo haliwezekani kwa masahaba wala kwa maimamu, kilahuma batil. Rabi'an, lazim ya nne, Anna kalama Allahi wa rasulihi laysa marji'an linnas, italazimu kuwa maneno ya Allah na mtume wake sio marejeo ya watu. Itakuwa ni hivyo kwamba maneno ya Allah na mtume wake si marejeo ya watu. Fima yataqidunahu fi rabbihim wa ilahihim, katika yale ambayo wanaitakidi kuhusu Mola wao na muabudiwa wao. Fi rabbihim, kuhusu Mola wao, wa ilahihim, na muabudiwa wao. Alladhi ma'rifatuhum bihi, Mola wao ambaye maarifa yao kwa huyo Mola wao, min ahammi ma jaat bihi ash-shara'i'u, ni katika yaliyo muhimu zaidi, ni katika mambo yaliyo muhimu zaidi yaliyokuja na sheria. Katika mambo muhimu yaliyoletwa na sheria ya Allah ni watu kumjua Mola wao. Lakini sasa hii Qur'ani inaonekana sio marejeo ya Waislamu na watu wote kwenye kumjua Mola wao, wala maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa mawaqifu zao na misimamo yao ni kwamba hata hii Qur'ani yenyewe pia si marejeo ya watu katika kumjua Mola wao, wala sunna kadhalika. Bal huwa zubdatu risalat, bali huyo huko kumjua Allah ndiyo kiini cha risala, kiini zubda. Bal huwa zubdatu arrisalat, bali huko kumjua Allah ndiyo kiini cha ujumbe. Wa innama almarji'u tilka aluqulu almuttaribatu almutanaqidha, na marejeo kwa wao sasa itakuwa ni hizo akili zenye kugongana au zenye kupapatika, zenye kugongana, akili ambazo hazina kanuni moja, ndio marejeo yao. Kila mmoja na akili yake, na kila mmoja atasema atakavyo. Wama khalafaha, na kile ambacho kimekhalifu hizo akili, fasabiluhu takdhibu, basi njia yake ni kukadhibishwa. Chochote kitachokhalifiana na akili zao, ikawa wao hawakukubali, wakatia katika mizani zao za akili, wakachekecha, wakaona hapana, basi hicho kwao hakitakubalika, kitastahiki kukadhibishwa. Iwajadu ila dhalika sabila, wakipata njia ya kufanya hivyo. Ukitaka kujua haya ni maneno ya Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi, ambaye ni al-Imamu al-muawwalu alayhim, ndio imamu wao mkubwa anayetegemewa katika kuziasisi na kuzitia nguvu hoja hizi. Ukitaka kujua haya basi ni katika kitabu chake kinachoitwa Asasu Taqdis, kama sijasahau. Ni risala ndogo ipo, kumbuka niko nayo risala hiyo ya Ar-Razi, ndio marji yao katika hilo, risala ambayo ameijibu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika mijallad minne aliyoita Bayanu Talbis al-Jahmiyya. Ni risala ambayo talibu ilm almustafid atakiwa kila mara apitie pitie risala hiyo. Si sahali, si sahali, lakini ukijizoesha kusoma vitabu kama hivyo inafungua maarifa. Talibu ilm atakiwa awe na utaratibu na mazoea ya kujisomea vitabu vya watu wenye akili na maarifa kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Akili yako itafunguka kwa sababu utalazimika wewe kukaa na kutafakari mara kwa mara. Sasa Fakhruddin Ar-Razi, haya yote anayosema Sheikh Muhammad bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ni kama anajibu kwa mukhtasar yaliyotajwa kwenye kitabu Asasu Taqdis cha Fakhruddin Ar-Razi. Kwa ni maneno wanaishi nayo wao kwa sababu wanamtegemea Ar-Razi. Kwa hiyo haya ni majibu ya mukhtasar ambayo yametoka kwenye kitabu Bayanu Talbisi Al-Jahmiyya, sio harfan harfiyan, lakini muktadha wa maneno kwenda katika hali hiyo. Sasa nasisitiza kwamba talibu ilm ambaye tayari ashaanza kuzifahamu ibara za Kiarabu, anajua nahwu, anajua sarf, anaweza kusoma ibara akaelewa, tayari kashaanza kusoma misingi katika aqida, badala ya kusoma habari za udaku kwenye simu na kuangalia vituko na vichekesho na vitu gani na comment, Hebu kuwa na utaratibu wa kusoma vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwanza kwa salama ya dini yako, pili kwa kuzidisha ilmu na maarifa, kwa sababu ukiwa uko katika jambo na unaelekea kwenye safari, sawa, basi shika njia alafu omba msaada. Lakini sio utakuona unaelekea Mozambiki hivi kwa mguu, alafu ya Rabbi nifikishe Maka kwa salama. Huko Maka, huko sio Maka, utapotea njia, huwezi fika. Shika njia, ifuate huko unapokwenda, alafu muombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Wewe hujishughulishi na kusoma vitabu vya ilmu, hujishughulishi na mambo ya kipuzi, alafu wataka ilmu, haiwezekani. Sawa. Kwa maneno haya ameeleta kwa lugha nyepesi sana Sheikh, lakini anataka kukupa msingi huu ufahamu. Lakini maneno haya yapo kwa mapana yake na marefu yake katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, bilkhusus bayanu talbis al-Jahmiyya. Hivyo hivyo kwenye Daru Taarud al-Aqli wan-Naqli, kule anawajibu zaidi mafalasifa. Kwa lugha aliyotumia ni lugha ya mafalasifa, kwa lugha yake iko juu sana. Lakini pia ukisoma mujalladi wa 5 wa kitabu Majmuu al-Fatawa, na njia nzuri ya kusoma, na hii ni mujarrab, wasoma alafu kile kitabu wakifanyia ikhtisar, kile kitabu wakifanyia ikhtisar, yani wasoma ukurasa hivi, hapo wanaandika ikhtisari yake, hivyo hivyo utakuta kama ni counter book imejaa, una fawaid mukhtasara kutoka kwenye vitabu vyenye elimu, waandike kwa lugha yako vile ulivyoelewa, au mukhtasara maneno ya Sheikh, ikhtisari ambayo ni ghairu mukhil, ikhtisari ambayo isije kuharibu maana. Na ikhtisari hiyo ya kuhusu wewe mwenyewe, si kwamba ndio kitabu watunga wataka kuonyesha watu, la. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa munasaba huu nikaona nitoe nasaha hizo, acheni uzembe katika suala la ilmu, na hasa katika jambo hili la kiitikadi. Na utajifundisha vile vile baada ya kuwa umepata salama ya dini yako katika jambo la itikadi, lakini utazidisha maarifa na utazidi dhakaa katika akili. Utakuwa una uwezo wewe wa kutafakari zaidi, hasa zinapokuja shubuhati, kwa sababu tayari ushazoea wewe kusoma vitabu vinavyoweka misingi. Kinapokwenda juu ya misingi siku zote, biidhnillahi, salama inakuwa kwa asilimia kubwa zaidi kuliko unapokwenda bila ya misingi, ikawa unapeleka mambo kwa hawa au kwa jahili. Lakini ukiwa na misingi na ushazoea kusoma misingi wewe ya ilmu, kadhalika tayari ushajifundisha njia za niqash na jadali ya kiilmu katika masaili ya ilmu. Vipi masaili ya kiilmu yanavyojadiliwa, taksimu za masail, taasil katika masala, kisha istitradi katika masail. Utajifundisha namna hiyo. Ukiliweza jambo hilo, hiyo ni salama kwako, ni salama kwa umma, kwa sababu utakapolijadili jambo utakuwa unajadili kwa misingi kama hiyo. Walillahi alhamdu wal minna, ahlus sunnah wal jamaa wala hazina kubwa sana. Farahmatullahi ta'ala ala a'immati almuslimin, a'immat ahli sunna. Juhudi walioifanya ni juhudi kubwa mno, lakini wa asafa, kama wanavyosema wa asafa, vitabu vimejaa, waandishi wamefanya kazi kubwa, lakini wasomaji hakuna, hakuna wasomaji illa man rahimahullah. Kwa hiyo tujitahidini sana. Anasema wa innama almarji'u tilka aluqul almuttaribatu almutanaqida, na hakika hapana vingine marejeo, yani kwa hao ahlu ta'til, ni hizo akili zao, akili zenye kupapatika, zenye kugongana, wama khalafaha, na yale ambayo yamekhalifiana na hizo akili zao, na yale ambayo yamezikhalifu hizo akili, fasabiluhu takdhibu, basi njia yake ni kukadhibishwa. Iwajadu ila dhalika sabila, wakipata njia ya kwenda kwenye hilo.
Au tahrif, au kuzipotosha, alladhi tahrifu ambayo yusammunahu ta'wila, tahrifu ambayo wanaita kuwa ni ta'wil, illa yatamakkanu min takdhibihi, wasipopata nafasi ya kuzikadhibisha. Ikiwa hawapati nafasi ya kukadhibisha, watakwambia tunafanya ta'wil. Hiyo hapana, hadithi ya ahadi hiyo kwanza haifai hapa, tayari wanaikadhibisha. Haiwezekani Mtume swalla salam kusema maneno haya. Kwa nini haiwezekani? Haiwezekani. Kama wale wanaosema mfano siku ya kiyama Mtume swalla salam anasema kwamba wakishaingia watu wa peponi, idha dakhala ahlul jannati aljanna wa ahlun nari an-nara, watakapoingia watu wa peponi katika pepo na watu wa motoni katika moto, yataletwa mauti katika sura ya kabsh, mauti yataletwa katika sura ya kondoo, alafu atachinjwa ile kondoo, yale mauti yatachinjwa. Wataambiwa ya ahla aljanna khuludun bila maut wa ya ahla an-nari khuludun bila maut, enyi watu wa peponi mtaishi milele na wala hakuna kifo, na nyinyi watu wa motoni mtaishi milele hakuna kifo. Unasema haiwezekani. Mauti yachinjwe. Mauti ni aradhi bwana, aradhi maana yake, lakini maneno tu wanazungumza, kwa maana aradhi ni kama kitu kusimama, sawa, kukaa, ni ausafu, yani sifa ambayo haiwezi kusimama bila kuwepo jauhar, bila kuwepo dhati. Inawezekana kitu kusimama kikawepo na hakuna kilichosimama, unasema haiwezekani. Ndio hivyo mauti. Mauti si kitu jauhar, ni sifa tu, sawa. Kwa hiyo haiwezi kuchinjwa. Sasa asiyeweza kuchinja hiyo jauhari ni nani? Wewe au baba yako au babu yako? Kama wewe na baba yako, babu yako, mjomba wako hamwezi, Allah ashindwa. Lakini sasa imefikia kiwango hicho kuzikanusha nusus kwa kudai akili zao, hiyo aradhi hiyo haifai, hiyo haiwezekani. Wanapinga nusus kwa akili zao, na mifano yake ni mingi sana sana. Allah hawezi kusema, atasemaje bwana? Akisema itakuwa sasa atakuwa itajia awe na ulimi, awe na kilimia tonge, awe na kadha, awe na koo, pawe na khinjar, pawe na hivi. Haiwezekani kwamba kusema, atasemaje bwana? Akisema atakuwa mfano kiumbe. Sasa tuambiwa kwamba miguu itasema, mikono itasema, ile koo la kwenye mguu liko wapi? Au ulimi kwenye mguu? Lakini mguu utasema. Sawa. Basi wana mambo mengi ambayo dhahiri kabisa wanazikadhibisha nusus za sifat, bali wanazikadhibisha nusus kwa kutumia akili zao. Fanasalu Allah ta'ala athabat ala dinihi. Kwa insha Allah tutakuja kuanza khamisa, sababu naona kama hii ni ndefu kidogo. Khamisan na haina kukatika, huwezi kuishia njiani. Kwa tutaishia hapa, alafu tutakuja kuanza khamisan annahu yalzamu minhu jawazu nafi ma athbatahu Allah wa rasuluhu fayuqalu fi qawlihi wa jaa rabbuka innahu la yaji'u, wa fi qawlihi yanzilu rabbuna kulla laylatin ila as-sama'i ad-dunya innahu la yanzilu. Tutakuja kuanzia hapo, itakuwa ni mahali pazuri insha Allah. Ilmu al-alimi wa aqlu al-aqili qad ikhtalafa man dha alladhi minhuma qad ahraza ash-sharafa. فالعلم قال أنا أحرزت غايته، والعقل قال أنا الرحمن بي عرفا. الله المستعان.